Mwezi ni wa 10 mwaka 2019. Inayokaribisha ni naitwa Khalid Omar. Karibu sana katika kipindi hiki kama ilivyo ada, kila Jumatatu, Jumanne na Jumatano tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali kabisa ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya Zanzibar. Kiundani zaidi tunaweza tukatazama ndani ya dakika hizi ambazo tulizokuwa nazo mpaka pale nitakapokuaga na kupa mkono wa babai. Tunayo mengi leo, tutaangalia ligi kuu ya soka ya Zanzibar ambayo inaendelea kutimua vumbi lake wiki hii ikiwa imeingia katika raundi yake ya nne. Zipo timu ambazo zilikuwa hazijafungwa, hazijapoteza mchezo, lakini hatimaye zimeweza kudondosha pointi. Lakini pia michezo mbalimbali imeendelea. Kuna baadhi ya timu bado zinaendelea zikisaka pointi mpaka hivi sasa hawajaonja ladha ya ushindi, lakini pia zipo zingine ambazo kwa mara ya kwanza kabisa zimeweza kupata ladha ya pointi tatu katika mashindano haya tangu kuanza kutimua vumbi lake katika siku zilizopita. Lakini pia vile vile tutaangalia hii leo ni siku ya wazee duniani. Tunayo pia habari mbalimbali kuhusiana na wazee, lakini pia na michezo, namna gani ambavyo wanaweza kushiriki, lakini pia kuweza kuwajibika katika eneo hilo, lakini michezo katika michezo, ingawa bado ni wazee. Lakini pia tutavuma katika anga za kimataifa huko, kubwa zaidi Manchester United, Manchester City na mji mzima kabisa wa Manchester unaweza kusema ya kwamba kwa hivi sasa umezizima kwa huzuni, kwa sababu timu zote mbili za kutokea katika jiji hilo ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza katika siku ya jana waliweza kupoteza michezo yao. Liverpool wameendeleza rekodi yao asilimia 100 wakipata ushindi katika mechi ya nane mfululizo, lakini Arsenal na Chelsea pia mambo yakiwaendea vizuri kwa upande wao. Mauricio Pochettino kwa upande wa Tottenham Hotspur na pia akiendelea kugaragara ama akiendelea kufanya vibaya, lakini pia akisema kwamba ama akiendelea kusisitiza hawezi kuondoka na kuiacha Spurs katika matokeo kama ya aina hiyo. Lakini pia ukumbuke siku ya Jumamosi kulipigwa mchezo wa kirafiki kati ya Zanzibar Cable Television dhidi ya Island TV. Pia tunayo hayo, bado hajasahau kipigo bado kinazungumziwa mpaka leo, na tutakuwa na taarifa hizo na nyinginezo nyingi. Tuanze katika ligi kuu ya soka ya Zanzibar ambapo ilianza kutimua vumbi lake siku ya Ijumaa na michezo mitatu ilipigwa kwenye uwanja wa Mao, lakini pia uwanja wa Amaan, bila kusahau katika dimba la Gombani kule kisiwani Pemba. Katika uwanja wa Amaan kulikuwa na mchezo kati ya Mlandege dhidi ya Selem View, mchezo ambao ulitoka sare bila kufungana mabao bila kufungana kutoka suluhu ya bila kufungana, Selem View kutokea kule kisiwani Pemba, lakini pia Mlandege kutokea hapa Unguja. Kumbuka ya kwamba Mlandege kabla ya kuingia katika mchezo huo wao walikuwa wamepata ushindi katika mchezo wao wa kwanza tu ambapo walicheza walipata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wakatoka na ushindi wa bao 3-1, lakini tangu hapo bado wana struggle kupata pointi tatu, na mchezo wao wakatoka tena sare kwa mara nyingine, mara ya tatu mfululizo wakiwa wamekwenda sare dhidi ya Selem View na hatimaye wakaweza kugawana alama. Lakini pia Selem View ni miongoni mwa timu ambazo mpaka hivi sasa bado hazijaonja ladha ya ushindi katika ligi hiyo, wakipata alama yao ya pili katika msimamo wa ligi hiyo, na siku ya Ijumaa wakapata alama yao ya pili baada ya kutoka sare ya pili dhidi ya timu ya Mlandege. Kwa hiyo mambo yameendelea kuwa magumu kwa upande wa Mlandege, na alama hiyo moja ambayo wameipata katika siku ya Ijumaa, manake wameweza kufikisha alama takriban tano katika michezo yao minne walioicheza, alama tano katika michezo minne walioicheza timu ya Mlandege. Tukitoka huko sasa kwa Mlandege, lakini pia mchezo mwingine ulipigwa siku hiyo ya Jumamosi ambapo Mwenge yenyewe ilikuwa na kibarua kizito mbele ya Fire ama Zimamoto kule Gombani kisiwani Pemba, na matokeo Zimamoto akaendeleza rekodi yao ya ushindi wa asilimia 100 baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yameweza kufanya Zimamoto kufikisha alama 12 zikiwa ni ushindi wa asilimia 100 kabisa. Michezo yote minne Zimamoto wameweza kuibuka na ushindi. Na sasa na Zimamoto ni timu pekee ambayo bado haijadondosha alama hata moja katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar kwa sababu michezo yake yote ambayo amecheza yote ameweza kuibuka na ushindi, lakini akiendelea ku keep clean sheet, kwa maana bado hajaruhusu wavu wake kuweza kuguswa na timu yoyote tangu ambapo ligi hiyo aanze kucheza katika michezo minne ambayo mpaka hivi sasa wameweza kutimua. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya JKU dhidi ya Kipanga, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Mao pale na JKU akaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kipanga mchezo wa pili mfululizo anapoteza baada ya kupoteza mbele ya mabaharia wa KMKM, wakapoteza tena mbele ya JKU mabao 2-1 na kufanya mchezo huo kuweza kumalizika Kipanga akiendelea kusalia na alama zake nne ambazo waliweza kuzipata tangu michezo ambayo imepita. Alipata draw dhidi ya KVZ, lakini pia akapata ushindi dhidi ya Malindi. Kwa hiyo ndio alama nne za kwake amebakia, lakini pia akapoteza mbele ya KMKM, lakini pia na siku ya Ijumaa akapoteza mbele ya JKU. Hiyo ni ligi ambayo katika michezo iliyochezwa siku ya Ijumaa, lakini pia kama ilivyo kawaida siku ya Jumamosi michezo mingine ikaendelea. Chipukizi wenyewe walikuwa na kibarua dhidi ya KVZ katika dimba la Gombani kule kisiwani Pemba, na KVZ wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Alama tatu za kwanza kabisa za KVZ katika mchezo huu ambao walikipiga kule Gombani kisiwani Pemba, na ukawafanya KVZ kuweza kuibuka na alama tatu ambazo zinawawezesha sasa kuwa na jumla ya alama tano mara baada ya michezo minne walioshuka dimbani katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar, huku Chipukizi yenyewe ikiachwa chini ikiwa mpaka hivi sasa bado ndio timu pekee ambayo haijapata walau alama moja katika michezo ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Michezo yote Chipukizi wamepoteza na mpaka hivi sasa wakiwa wao ndio wanaendelea kushikilia lile gurudumu ama mkia wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Kwa hiyo Chipukizi walikuwa wakiingia dimbani la hali wakiwa hawana point, lakini KVZ nao pia walikuwa bado hawajaonja ladha ushindi, wakapata ushindi wa kwanza kabisa mbele ya Chipukizi na hatimaye kuacha Chipukizi ikiwa bado mpaka hivi sasa hawana alama hata moja. Sijui kwa upande wao mambo yatakuwa vipi, lakini tuendelee kusubiri nini ambacho kitakachokuwa. Michezo bado iko mingi, ndio kwanza kabisa michezo minne imekwisha chezwa hadi hivi sasa. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Chuoni Maustadh dhidi ya Jang'ombe Boys, na mchezo huo ukalazimishwa sare ya bao 1-1 katika dimba la Amani. Mchezo ambao ulikuwa moja kati ya mchezo bora kabisa uliopigwa pale katika dimba la Amani, ambapo Chuoni wakaandikisha alama yao ya saba mara baada ya michezo minne waliocheza, wakati timu ya Jang'ombe Boys yenyewe ikipata na pia alama yao ya saba. Zote mbili zilikuwa zikikutana zikiwa zimeshinda michezo miwili kila mmoja, na katika siku hiyo basi wakavimbiana na wakatoka draw ya bao 1-1. Na hiyo ndio ilikuwa michezo siku ya Jumamosi. Wakati michezo ya siku ya Jumapili siku ya jana ikahitimishwa kwa raundi ya nne ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar kwa michezo miwili kwenye dimba la Amani, lakini pia mchezo mwingine ukipigwa katika dimba la Gombani kule kisiwani Pemba. Kwenye dimba la Gombani kulikuwa na mchezo kati ya mabaharia wa KMKM dhidi ya Jamhuri ya huko Pemba. Na KMKM, ukumbuke, kabla ya kucheza mchezo huo walikuwa wameshinda michezo yao yote mitatu iliyopita, na wakawa wanaingia wakiwa wanajiamini kabisa, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa timu bora ambazo zimeonyesha kiwango kizuri katika mwanzo wa msimu huu wa mwaka 2019 2020. Lakini Jamhuri ambayo ilikuwa inasuasua ikipata alama moja tu katika michezo yake mitatu iliyopita, wakaivimbia KMKM hatimaye kuweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo KMKM kwa mara ya kwanza kabisa amedondosha points mbili ambazo zimesababishwa na draw hiyo dhidi ya Jamhuri na kuwafanya Zimamoto wao waendelee kuwa na rekodi pekee ya kushinda michezo yote, wakati KMKM wakiwa wame drop point mbili mpaka hivi sasa. Sasa hivi alama hiyo moja ambayo wamepata katika siku ya jana itakuwa imewafanya wapate alama 10 katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar mara baada ya kushuka dimbani mara nne. Mchezo mwingine ulikuwa ni katika dimba la Amani ambapo Mafunzo wao walikuwa na kibarua dhidi ya Malindi Sports Club ambao wametoka katika mashindano ya kimataifa kule nchini Misri. Kwa mara ya kwanza kabisa wakacheza mechi yao dhidi ya Mafunzo, mechi ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar, na hatimaye bao la kwake Juma Jaku likafanya mambo kuwa msawazo kwa maana ya sawa kwa sawa baada ya lile la awali kabisa la kwake Ibrahim Mkoko wa Malindi kufunga, kwa hiyo na kufanya matokeo kwa sare ya bao 1-1. Kwa matokeo hayo sasa Malindi yenyewe itakuwa na alama takriban 2 mpaka hivi sasa baada ya kutoka draw jana, na mchezo mmoja pia walikwenda draw. Kwa hiyo na Polisi wale walicheza walitoka draw, kwa hiyo sasa hivi watakuwa na alama 2 tu, lakini timu ya Mafunzo yenyewe itakuwa na alama 5 baada ya michezo hiyo minne. Lakini mara baada ya mchezo huo kati ya Malindi dhidi ya Mafunzo, tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na makocha lakini pia na mahodha wa timu zote mbili. Tukianzia kwake kocha wa timu ya Malindi, kocha msaidizi Saleh Machupa alizungumzia akiwa sambamba kabisa na nahodha wake Nesta, nini ambacho kilichojiri, lakini wakiwataka zaidi mashabiki waendelee kuwa na moyo kwa sapoti timu hiyo.
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na maneno ndio yale yale, kwa sababu hapa kila mmoja anakuja kushindana, hakuna kuja kunini. Kwa hiyo mchezo umeonekana na kama watoto wamekuja kushindana. Kwa hiyo tumepata nafasi, wenzetu wamefanya makosa, tumetia goli, lakini sisi tumefanya makosa, tumetia goli. Kwa hiyo Mchezo haukuwa mbaya, kila mmoja anataka matokeo na pointi tatu ndio kila kitu. Kwa hiyo ukikosa tatu ukipata moja, maanake bado umesogea mbele, hujarudi nyuma, japo kwa si lengo, lakini pointi moja bado unasogea, kwa sababu tulikuwa tuna moja, sasa tuna mbili, kwa hiyo tumesogea. Kwa hiyo bado tunapambana. Bado ligi iko ndefu na sisi tunajipanga, wasivunjike moyo na timu yao, bado waisapoti, basi na sisi tutabadilisha tu matokeo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Pili niwapongeze timu ya Mafunzo, wamecheza vizuri, japo na sisi tumecheza vizuri, lakini nawapongeza kwa sababu ukiangalia game ilikuwa ina staili ile ile moja tu, kwa sababu hata ukiangalia ina magoli tuliofungana ni staili ile ile moja tu. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa mchezo mzuri. Tokeze waendelee kutusapoti sisi kama wachezaji, tutapambana ili tuweze kuleta matokeo katika timu. Hamna, sivunjike moyo, game ziko nyingi sana. Tutapambana, tutahakikisha timu tunairejesha katika nafasi inayostahili.
Ni nahodha wa timu ya Malindi katika siku ya jana akizungumzia mchezo wao dhidi ya Mafunzo na alama yao ya pili ya michezo mara baada ya kushuka dimbani mara tatu katika ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Kumbuke kwamba Malindi mchezo mmoja bado hawajacheza dhidi ya JKU kutokana tuna kule walipokuwa wameelekea katika mchezo wa kimataifa nchini Misri dhidi ya Al Masry. Lakini pia kocha wa timu ya Mafunzo, kocha Edo, aliweza kuzungumza akiwa sambamba kabisa na nahodha wake, na pia akiimba wimbo ule ule wa mashabiki kuweza kuendelea kusupport timu zao.
Lakini mchezo tumecheza, tumefanikiwa kupata pointi moja. Ni jumla ya mchezo, sababu tunaposhindana matokeo matatu lazima kubaliana nayo. Ila ni changamoto kwetu, mechi inakuja tusifanye makosa yaliyotokea leo, tuweke sawa tupate pointi tatu. Hii ni mpira, mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, mwalimu ametuhukumu. Ni jumla ya mpira, wakati sisi walimu kazi yetu kurudia rudia, tutarudia rudia zaidi kukosoa makosa yetu ya mchezo, sababu ndio zamana za walimu. Kwa hivyo tumeliona ili moja limetokezea, naamini mechi inakuja tutokezea mengine zaidi ya hili. Wajibu wetu sisi kuweka sawa, kupunguza makosa tupate kucheza uzuri. Tunataka kupata pointi moja, tumestahili. Sababu wenzetu wametumia mistake tuliyofanya, na sisi wenzetu wamefanya mistake aina ile ile, sisi tumetumia. Kilio changu mimi kwa shabiki ndo timu, sababu timu bila washabiki kufanya uzuri inakuwa ni ngumu. Nachoomba, bado ligi iko wazi, yoyote anaweza kuwa champion kwenye ligi. Kwa hivyo naomba washabiki waje viwanjani watusapoti kwa hali na mali. Bila support yao sisi hatutafanya vizuri.
Mchezo kusema la kweli ulikuwa ni mzuri katika hali ya pande zote mbili, kwa sababu huwezi ukacheza mpira dakika 90 zote ukawa na uwezo wa kumiliki wewe tu. Kwa hiyo kuna kipindi ulikuwa unakuja tunamiliki sisi, kipindi wanamiliki wao wapinzani wetu Malindi, na hili ni jukumu la mwalimu kwamba atuongeze zaidi mazoezi ili tupate tujengeke kwamba mpira tuweze kumiliki sisi zaidi kuliko wapinzani wetu. Tofauti yupo kwa sababu ligi ya mwaka jana ilikuwa kidogo haina mvuto kuliko ligi ya mwaka huu. Ligi ya mwaka huu ni ligi ya vijana, alafu ni ligi ina mvuto kusema la kweli kwa hali ya juu. Kwa hiyo hapa kinachotufanya sisi inabidi walimu wetu watuweke kitako, watufanyishe mazoezi ili tuweze kufika juu zaidi ambapo pale tunapopataka.
Ni nahodha wa timu ya Mafunzo akizungumzia mchezo wao jana dhidi ya Malindi, ambapo mchezo uliokwenda sare ya bao 1-1 na kufanya timu zote mbili kuweza kutoka draw. Lakini pia kama ilivyokuarifu hapo awali, Mafunzo wameandika alama yao ya tano mara baada ya michezo minne waliocheza ligi kuu ya soka ya Zanzibar, wakati Malindi wakiandika alama yao ya pili mara baada ya michezo mitatu waliocheza. Mchezo wa mwingine wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar unataraji kuendelea tena hii leo, ambapo utapigwa kule kisiwani Pemba, Machomane dhidi ya Polisi. Ndio mchezo ambao umesalia wa kuweza kukamilisha raundi ile ya nne ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutakaporejea hapa nitakuwa naye Said Kofi kwa ajili ya kuweza kuangalia msimamo mzima, lakini pia na mechi hizo ambazo zimechezwa.
Club Zetu ni kipindi kitachokuwa kikiangalia historia ya klabu zetu, iwe ya mchezo wowote ule, kuanzisha kwake,
Hii timu ya Ujamaa kwa kweli ilianza katika, kama sijakosea, kuanzia mwaka 57, lakini tulianza sisi watoto.
mafanikio yake.
Kwanza ni kupandisha timu, hilo ni mafanikio makubwa sana. Tumeipandisha timu.
Pia kitagusia hali ya klabu ilivyo kwa wakati huu. Jumapili saa 9 mpaka saa 10 alasiri, na marudio yake ni Jumatatu saa 7 mpaka saa 8 za mchana, na Jumatano ni saa 1 mpaka saa 2 za usiku, kitakachoendeshwa na Defender Ali mwana wa Cheupe.
Nyota Mtaani itakupa fursa ya kujua mengi yanayowahusu, maisha yao, wanayoyafanya baada ya kutoka viwanjani, pamoja na mengine kibao. Kutana na nyota mbalimbali wa kimichezo ni kila Jumapili saa 2 kamili usiku na marudio Jumanne saa 7 kamili mchana pamoja na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi. Ungana na Nyota wa Mtaani na Mala Suleiman hapa hapa kupitia ZC.
Karibu tena mtazamaji kwa mara nyingine katika kona ya michezo hivi sasa. Kama nilivyokuarifu, nipo na Said Kofi kwa ajili ya kuweza kutazama michezo hiyo ya ligi kuu, lakini pia tutaendelea kuwa na habari nyingine mbalimbali ambazo tutakuwa tunaendelea kuhabarishana hapa katika kona ya michezo. Said, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Thank you very much. Nimefika japokuwa nimechelewa kidogo kwa sababu ya usafiri na haikuwa official sana kwa sababu ilikuwa kama nimejisahau, lakini well, sasa tupo tunaweza tukaendelea na kipindi ili watu wakapata kile ambacho wanahitaji kupata.
Naam, shukran. Ni jamvi la michezo na si kona ya michezo kama nilivyokuarifu hapo awali. Tumeweza kuiangalia ligi kuu ya soka ya Zanzibar tangu katika raundi hii ya nne kuanzia Ijumaa, michezo ambayo ilichezwa, lakini pia mpaka siku ya jana, na leo tunataraji mchezo mmoja kuweza kumalizika. Tuanzie siku ya Ijumaa ambapo moja kati ya mchezo uliotoa matokeo ya kushangaza ulikuwa ni kati ya Mlandege dhidi ya Selem View. Mlandege kwa mara nyingine tena wakishindwa kupata ushindi dhidi ya Selem View, timu ambayo ilikuwa ikionekana si ngumu sana kwao kuweza kupata ushindi katika uwanja wa Amani.
Yeah, of course ni kweli wakati mwingine unapocheza na timu ambayo unahisi kama ni underdog, wewe unahisi unaweza ukapata matokeo, lakini mpira mara zote huwa una karakta ya kubadilika na approach ya mwalimu huwa ndio inaenda kutoa matokeo wakati ukiwa pale uwanjani. Selem walivyokuwa wamekuja waliwajua Mlandege ni nani na walikuwa wanataka kuwa kwa surprise na kweli wakafanya hiyo surprise. Kwa hiyo Mlandege walikuwa wana ile karakta kwamba timu fulani ni hii timu ni timu ndogo ambayo kimsingi ni kwamba sisi tunaweza kwenda kupata ushindi kiurahisi, lakini wenzao walikuwa wamejitayarisha, na kiufupi ni kwamba kwa taarifa waliokuwepo ni kwamba wameifanyia kazi Mlandege kwa muda mrefu ili wakitafuta haya matokeo ambayo yangeweza walikuwa wameyapata.
Mlandege wanacheza vizuri sana, wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini bado tatizo lao tu kuconvert nafasi hiyo kuweza kuwa goli mpaka hivi sasa.
Unajua, mara nyingi tunakuwa tukenda katika mifumo hasa katika kiufundi, tunapokuwa kuna watu wanaitwa viungo, kuna kiungo mkabaji na kuna kiungo mwendesha timu. Hawa mara nyingi ndio huwa wanatoa taswira halisi ya timu wapi inakuwa inataka kwenda, kwa sababu takriban rhythm ya viungo wetu sisi hasa Wazanzibari kwa mechi hizi ambazo tumeendelea kuangalia hawaonyeshi tofauti kati ya kiungo mkabaji na kiungo mwendesha timu. Sasa utakuta nafasi ambazo forward wanatakiwa wanapoamua kujiposition, mpira unakuwa haufiki kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, jambo ambalo wakati mwingine linafanya timu kukosa ushindi, kwa sababu moja ya madhumuni ya kiungo ni kuhakikisha kwamba anapiga pasi ni accurate pasi, lakini kwa muda sahihi na wakati sahihi. Ndio kile tunazungumza kwamba kuna right time and the proper time, kupiga wakati kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Hili ni jambo ambalo katika timu nyingi zinakuwa hazionekani. Viungo huwa wanajaribu kucheza katika pattern ya aina moja, wanajaribu kucheza katika type ya aina moja, kitu ambacho huwa kinaikosesha timu wakati mwingine nafasi ya kushinda.
Naam, tukitoka kwao Mlandege, mchezo mwingine ambao ulikuwa siku ya Ijumaa ulikuwa kati ya Zimamoto dhidi ya timu ya Mwenge, mchezo ambao ulipigwa kule Gombani na Zimamoto mechi ya 4, ushindi wa 4, alama 12 with a clean sheet. Zimamoto wako on fire kama jina lao.
Yes, ni wakati ambapo tunajaribu kuziangalia timu, lakini wakati mwingine kuna makocha ambao Huwa kweli wanajaribu kuiona kazi yao kama ni kitu muhimu sana. Wanajaribu kuona kwamba mpira ni kitu ambacho kinataka matokeo, sio kama unakwenda uwanjani kuhakikisha kukamilisha kwamba unacheza tu, lakini Zimamoto hasa katika hizi timu ambazo zinashiriki ligi yetu ya Zanzibar ni timu ambayo inaonekana kuwa na malengo na matumizi sahihi ya nafasi wakati wanapokuwa wanazipata. Kwa hili sasa timu nyingi wanahisi kwa nini Fire wanashinda, ni kwa sababu wao wana matayarisho mazuri kuanzia eneo lao la nyuma, partnership yao, mpaka eneo la kiungo, mpaka eneo la umaliziaji. Wanajaribu kupoteza nafasi, lakini mara nyingi nafasi wakipata nafasi tatu basi mbili watazitumia na pengine huwa wanaweza kukosa moja. Hili ni jambo ambalo linawafanya wao waweze kuongoza ligi kwa sababu wana matumizi sahihi ya nafasi ambazo huwa wanazipata, huwa wanazitendea haki.
JKU na Kipanga, Kipanga kapigwa 2-1, lakini pia katika michezo ambayo ilikwenda siku ya Jumamosi, timu ya KVZ dhidi ya Chipukizi, KVZ wakapata ushindi wa kwanza kabisa, lakini mwembamba bao 1-0. Chipukizi haijapata pointi mpaka hivi sasa, na wakati wanaingia katika mchezo huo walikuwa hawajapata pointi. KVZ nao pia hawakuwahi kupata ladha ya ushindi, walikutana na Embe Dodo kwenye mwarobaini.
Unajua wakati mwingine ni namna timu ambavyo huwa inatoka inapita katika vipindi vigumu, lakini huwa mwalimu ana game approach anahisi kwamba kuna makosa ambayo tulikuwa tunayafanya, hasa ukiangalia threat ya timu. Ukiangalia timu wakati mwingine huwa ina wachezaji wengi, lakini mwalimu anashindwa kupambanua kulingana na viwango vyao. Sasa wakati mwingine unapofanya mazoezi huwa ndo wachezaji wanakuofa vile viwango ambavyo unaweza kuwatumia, lakini pia angalia kitu muhimu ambacho walimu huwa wanakifanya. Unaweza kumpa mtu nafasi, lakini kwenye mechi asikuonyeshe kile ambacho alikuwa anakuonyesha kwenye mazoezi.
Mazoezi.
Wakati mwingine unaporudi, unapofanya mazoezi, unajaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji ili kusudi kuhakikisha kwamba wanakuofa kile kitu ambacho unakitaka hasa. Kitu cha kwanza, objective ya mwalimu ni kuona timu inacheza vizuri, lakini timu huwa inashinda. Kwa hiyo walichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko, kwa sababu sisi tunaonekana ni timu ambayo labda ni dhaifu, lakini tuondokane na hiyo dhana ya udhaifu, ifike time kwamba na sisi tunahitaji ushindi na lazima tupate ushindi, na kweli wamepata nafasi wakaitumia, kama unavyosema, wakakota wembe dodo, lakini mwisho wa siku ndio matokeo ya soka yalivyo, wameshinda.
Chipukizi mpaka sasa hizi bado hawana alama hata moja, na timu za Pemba zinaonekana bado na zenyewe pia kwa ujumla zikiwa hazijafanya vizuri, lakini hii ni miongoni mwa timu ambayo imefanya vibaya zaidi, unaweza kusema hivyo.
Misimu mingi huwa tunajaribu kuziangalia timu za Pemba, ni kama kuna karakta imejengeka kwamba timu za Pemba huwa ni timu dhaifu zinapokutana na timu za Unguja, na hili ni jambo katika mindset ya wachezaji wengi huwa lipo, na ni kwa sababu kwanza matayarisho ya msimu kabla kwenda katika mashindano, hichi ndio kitu ambacho Pemba huwa kinawakosi. Nadhani wanakuwa hawako vizuri sana katika kufanya matayarisho, hasa katika ule msimu ambao huwa unafuata. Ukiwa unakwenda katika pre-season, ni lazima uwe na wachezaji sahihi ambao wanakwenda kukupa ushindani katika ligi ambayo inakwenda au katika mashindano ambayo unakwenda kushiriki. Nadhani umakini mdogo, lakini hata mazoezi ambayo wanayafanya, fiziki yao, physical fitness yao, unakuta level yao ni ya chini kabisa. Ndio ukakuta timu za Pemba zinaonekana kwamba haziko, labda kwa sababu hazina wafadhili ama vinginevyo, lakini mpira sasa hivi unahitaji wachezaji mmoja mmoja wajitoe, kwa sababu mpira ukiacha kwenye timu, lakini huwa una faida kwako wewe, kwa taifa, hasa unapotaka kujibrandi na kuelekea katika nchi za watu, kwa sababu ni lazima wewe uwe na malengo, uwe na objective yako, uwe na focus image yako wapi unataka kwenda. Lakini pia tusisahau kwa wachezaji wote wanatakiwa sasa hivi, ikiwa kweli wewe unahitaji kucheza soka, ni lazima uwe na role model wako. Ni nani hasa unahisi katika nafasi unayocheza alicheza vizuri na unaweza kupata nafasi ya kuimpersonate, ukafanya ile comparison na mchezaji mmoja mmoja, na wewe huwa inakujengea sasa nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Usirizike tu na kile ambacho mwalimu huwa anakufundisha. Wakati mwingine wachezaji ni lazima wao wajiongeze, wajibrand ili wafikie matarajio yao katika malengo, kwa sababu mpira huwa una muda mfupi, miaka 5, 6, 7 mpaka miaka 10 huwa tayari umemaliza career yako. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ule muda ambao unakuwa una pesi, una nguvu, una kasi, unatakiwa football uitendee haki.
Utumie katika muda huo huo.
Yeah, yes of course.
Tumalizie katika mechi za jana ambapo KMKM dhidi ya Jamhuri, timu nyingine ya Pemba ikaivimbia KM ambayo walikuwa na matokeo mazuri katika mechi tatu zilizopita, wamepata ushindi alama 9, lakini jana wakavimbiwa dhidi ya Jamhuri. Na Jamhuri ni miongoni mwa timu inayofanya vizuri kwa Pemba.
Jamhuri ni timu kubwa na ni timu ambayo kwenye soka Zanzibar ina historia. Hata ukikumbuka miaka ya nyuma, Jamhuri walikuwa wamechukua ushindi, wamechukua ubingwa Zanzibar karibuni mara mbili. Kwa hiyo mara ya tatu sasa walikuja wakacheza mechi ya mwisho walikuwa wakacheza Zanzibar hapa wakakutana na KMKM.
Kemkem wakati huo mechi walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo hii bato ambayo huwa inakuwepo kati ya Kemkem na Jamhuri huwa inakuwa ni bato kubwa sana, kwa sababu Kemkem unajua ni miongoni mwa timu bora Zanzibar na timu ambazo kila msimu mmoja inaweza kukaa, lakini huwa inashiriki mashindano ya kimataifa, jambo ambalo Jamhuri huko nyuma walikuwa nao wanalo.
Jamhuri.
Sasa Kemkem huwa anataka kuwa surprise Jamhuri, lakini Jamhuri kwa ukubwa wao wa jina lao, japokuwa ule uwezo wa zamani sio wa sasa hivi, lakini kimsingi hata wao sasa wanahisi kwamba kuwa uchochoro kwa timu za Unguja basi naona sasa huwa imetosha. Kwa hiyo huwa anajaribu kucheza kwa misingi na kwa adabu na kwa tactical discipline huwa anaitumia ili kusudi kuweza kupata matokeo.
Tumalizie michezo kati ya Malindi dhidi ya Mafunzo walikuwepo uwanjani. Watu wengi huku nje wakisikia Malindi wanaamini moja kati ya timu ambayo kubwa na yani wao kwa Malindi itafungwa ama itatoka draw, mtu anashangaa nini ambacho kimekumba Malindi.
Historically ya Malindi ni moja ya icon ya Zanzibar, ni moja ya timu kubwa ambazo huko nyuma zimefanya vizuri na hakuna hiyo anaweza kulibishia. Ni moja ya timu kubwa ambayo ina matumizi sahihi kabisa ina mafanikio mazuri zaidi ukiangalia kwa ngazi za vilabu kwa huko ambako tumetokea, kwa sababu ni timu ambayo iliwahi kuja wachezaji wengi wakubwa wa bara hili la Afrika na pengine Tanzania. Hii klabu ambayo ilikuwa inafanya competition kubwa na vilabu vya bara hasa kwenye matumizi ya pesa na wachezaji bora. Kwa hiyo tuje katika mechi ya jana. Mechi ya jana mimi nilikuwepo uwanjani, nilikuwa naishuhudia. Kinachokosekana katika timu zetu ni namna ambavyo wachezaji huwa wanacheza katika role. Kucheza katika role ni ule mpangilio ambao mwalimu huwa anakupatia, ile nafasi ambayo anakupatia unatakiwa uitendee haki. Malindi jana walivyoingia walicheza nyuma ya mpira karibuni watu wanane. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba kwanza walikuwa wanahisi kwamba ikiwa hatuwezi kupata matokeo basi na sisi tusifungwe. Mafunzo walivyokuwa wameingia walijaribu kuwapushi sana, kuwafanyia pressing ili wakapate goli la mapema, lakini mipango dhaifu, hasa wachezaji wa Mafunzo ukiangalia ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, fatiki ni kubwa. Kuna watu wamecheza misimu 10, wengine misimu 9. Kwa hiyo Mafunzo ikiwa wanahitaji kufanya vizuri, ni lazima sasa wahakikishe wanachanganya kutoka katika wachezaji wazoefu na wachezaji wachanga, wanasema wawe na teenagers, yani vijana. Lakini Mafunzo walivyokuwa wanacheza, hasa ukiangalia eneo la katikati, walikuwa wanacheza type ya aina moja. Mchezaji wao yule tunamuita Larson na kuna kiungo mwingine wanamuita sijui jina lake anaitwa nani, lakini walikuwa wanacheza pattern ya aina moja, ni kwamba huoni mtu ambaye anaweza akakupatia akakuofa au akakupa kitu ile kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mechi ya jana ilikuwa inaathiriwa sana na uchezaji ambao watu walikuwa wanacheza individual player, mchezaji mmoja mmoja walikuwa wanataka lazima waonyeshe watu kuliko kucheza kwa mpangilio ambao mwalimu au approach ya mwalimu. Walikuwa wanacheza kwa kila mchezaji kwa jinsi anavyotaka mwenyewe, lakini walikuwa hawatumii kwa sababu hata beki za Malindi ulikuwa muda mwingi wanakaa nyuma na huoni kwenye flanks zile, yani beki zao zile, beki ya kushoto na kulia, huoni kupandisha mashambulizi. Walikuwa muda mwingi wanacheza kwao wakiziba njia, wakiziba na nafasi, lakini Mafunzo walishindwa kutumia fursa kwa sababu walikuwa wanakaribishwa sana na Mafunzo na nani Malindi. Nilichokuwa nimekiona, walikuwa wanajaribu labda kutaka kupiga counter attack, lakini hawakutumia kwa sababu kuna time Mafunzo walikuwa wanakuja mpaka eneo lao la katikati, lakini namna ambavyo Malindi walikuwa wanatakiwa wapige zile tunaita long balls ambazo zingekwenda kuwafaidisha kwa mchezaji wao yule mmoja, yule kijana, naomba unisaidie jina lake, nani? Mkoko. Ana matumizi sahihi yule kijana, threat yake na height yake anakwenda nayo, na ni kijana mmoja ambaye mimi binafsi huwa namkubali sana kwa sababu ana uwezo sana yule kijana, lakini nani anaweza kumpigia mipira kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, hilo ni tatizo. Kwa hiyo hata kocha Malindi nadhani akipata kiungo ambaye anaweza kumchezesha kwa haraka yule kijana mmoja mzuri sana, hata mimi sharubu sana kwake.
Sawa sana. Said Kofi huyo akizungumzia mchezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar ambayo imepigwa katika raundi hii ya 4 ya ligi kuanzia siku ya Ijumaa lakini mpaka jana Jumapili. Na nikwambie tu mchezo mmoja tutamalizia raundi hiyo ya 4 kati ya Machomane dhidi ya Polisi, mchezo ambao utakaopigwa kule kisiwani Pemba. Tutoke kwenye ligi kuu ya soka ya Zanzibar moja kwa moja tuangazie mashindano ya vijana ya CECAFA chini ya miaka 20 ambayo ilimalizika katika siku ya Jumamosi na timu ya Tanzania Bara Ngorongoro Heroes ikiibuka mabingwa baada ya kuwalaza timu ya taifa ya Kenya chini ya miaka 20 kwa bao 1-0, huku nyota Kelvin John Mbappe akiibuka kuwa mchezaji bora lakini pia mfungaji bora wa mashindano hayo. Ngorongoro Heroes wamestahili kupata ushindi huo.
They deserve just to win this trophy.
Hiyo ni kitu ambacho hakina mjadala, hakina mabishano. Tangia wameanza mashindano yale pale, walikuwa wana game plan, walikuwa wana mipango na walikuwa kuna kitu wanaonyesha Mwalimu Zuberi Katwila anakihitaji. Kwa hiyo wachezaji wake walikuwa wakikutana kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, walikuwa wanahamasishana kuhakikisha kwamba hii sio kama ni maajabu, ni kitu ambacho kinawezekana. Sio kama wachukue wa Kenya ama wachukue watu wengine. Walihisi wa Tanzania sisi lengo tunalo, nia tunayo na ari tunayo na uwezo tunao, kwa sababu tuna vijana ambao wanaweza kutupatia hii trophy. Kwa hiyo Mwalimu Zuberi Katwila akishirikiana na Pawasa wakahamasisha vijana na vijana, kwa sababu uwezo wanao, wakafanya waliofanya. Mechi ya mwanzo hawajafungwa mpaka wanamaliza, haizuru Kenya anajifunga, lakini ni kwa sababu ya pressure kubwa ambayo kina Kelvin Mbappe na wenzake walikuwa wanawapa. Kwa hiyo wakajifunga lile goli, mwisho wa siku Tanzania Bara wamekuwa mabingwa.
Na mtuangazie Zanzibar, nao pia walikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeshiriki katika mashindano haya na wakatoka katika hatua ya robo finali, lakini kutoka kwao kumeambatana na vipigo vitakatifu vitatu.
Kwanza mimi nikushukuru kwamba umetumia neno zuri. Umetumia neno wameshiriki. Ni neno zuri sana kabisa. Nakupongeza sana. Kwanza kunahitajika kufanya maandalizi. Sisi Zanzibar tuna rasilimali kubwa ya wachezaji vijana. Tuna rasilimali kubwa ya wachezaji ambao wana vipaji, talented players tunao.
Sana.
Hili ndio ambalo limetuathiri sisi kwamba kulingana na vipaji vyetu tukienda pale basi sisi kwa uwezo wetu kwa nao tunaweza kwenda kufanya maajabu.
Vizuri.
Tukaacha jambo la msingi la kufanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ndiyo ambayo sisi ametukosti. Hata ukiwa na wachezaji gani wenye vipaji, kina Messi, kina nani, walimu kila siku huwa wanabadilika kwa sababu wanatakiwa watu lazima waende katika tactical discipline, waende katika ufundi, wawe na fiziki, wawe na uwezo wa kwenda kuhakikisha wanafanya vizuri katika yale mashindano. Shida yetu sisi tumekwenda pale tukiangalia kwamba kwa sababu Zanzibar wana uwezo, wana vijana wenye vipaji, basi hivi vipaji vyetu sisi vitatosha kufikisha kupata kombe, wakati watu wamefanya maandalizi na wamejiandaa. Kimsingi ni kwamba maandalizi duni na hafifu ambayo tumefanya ndio yametufikisha pale.
Umri tatizo pia wanasema. Zanzibar walipeleka watu ambao wanastahili kushiriki mashindano hayo wenye umri sahihi chini ya miaka 20, lakini kuna baadhi ya timu zimeonekana kupeleka watu ambao wamezidi.
Unajua siku zote hizi ukisha kuwa umekosa chochote kile, mifano ama hoja hazikosekani. Sisi Zanzibar tumekwenda kule na unakumbuka kama tulitolewa kwa sababu ya umri.
Mfamaji Aisha mtapata mashindano ya Burundi.
Burundi tulitolewa na tukafungiwa. Sasa kitu muhimu ni kwamba wametusamehe na tutaweza kushiriki tena mashindano yatakayokuwa yanakuja. Sasa hii sasa isiwe ndio kigezo. Uwezo wetu tuliokuwa, ina maana wachezaji wote wale ambao walikuwa katika zile timu ndio kweli walikuwa wametuzidi, ndio wakatufunga goli 5 kama Tanzania Bara. Sasa hivi ndugu yangu, kuna vipimo, kuna MRI, unakuwa unapimwa, unafanywa kila kitu na vipimo vyote vilikuwepo. Sasa haya ni maneno tu, lakini mwisho wa siku maandalizi duni ndio ambayo ametufikisha hapa tulipo.
Naam, kwa ufupi kabisa hii leo ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 9, mwezi wa 10 kumradhi, mwaka 2019 ni siku ya wazee duniani, na katika siku ya jana kulifanyika bonanza maalum kabisa la kuadhimisha siku ya wazee, bonanza ambalo liliandaliwa na kituo cha msaada wa sheria na kijamii kwa wazee Zanzibar, ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu waziri wa kazi, uwezeshaji wazee, wanawake na watoto Shadia Mohamed Suleiman, lakini alizungumza, lakini pia vile vile washiriki mbalimbali waliweza kuzungumza. Tusikilize baadhi tu ya washiriki ambao waliweza kushiriki katika bonanza hilo, na hao pia walikuwa wazee.
Mchezo sio pekee kwa vijana, lakini wazee nao wana mujibu.
Yangu naitwa Mamdal Ahmed, natokea kwa mjini Magharibi. Nilikuwa ni mchezaji wa Malindi zamani na hivi sasa nachezea timu ya wazee veteran na umri wa miaka 62 hivi sasa. Kwanza leo ilikuwa nzuri sana kwa kweli, imehamasisha kwa wazee wote ambao tumekutana hapa. Imeleta farija kubwa sana kwa wazee, bado tupo na tunaonekana, manake bado sisi tunaweza kucheza mpira na wa mjini na ndugu zetu waliocheza nao pia wazee wazetu. Kwa hivyo tumeonyesha mchezo mzuri na tumefurahia yote mambo yaliyotokezea hapa, ilikuwa vizuri sana, hakuna malalamiko aina yote upande wetu. Kwa kweli hivi sasa wazee tuna matatizo moja. Najua hivi kwa kweli vijana siku hizi wengi wanacheza mpira muda mdogo, alafu wanakuja timu ya wazee. Kwa kweli ile ni hasa natakiwa mtu afike miaka 55 kuendelea na 60. Kwa kweli hiyo pia imerejesha nyuma, kwa sababu sisi tulikuwa na baadhi ya wachezaji hawajafikia umri huo. Kwa hivyo mimi nasisitiza kwa vijana kuwa iwepo hiyo sheria kuwa wazee wawe na umri fulani ndio unakuwa mzee.
Sio mtoto amaliza juzi Premier leo anacheza na wazee.
Isa Suleiman Saleh, natokea mkoa wa Kusini Unguja, ni mmoja katika wachezaji wa timu ya wazee ya Combine baina ya Kaskazini na Kusini Unguja. Kwa kweli, kwanza ni washukuru waandaaji wa bonanza hili kwa kuweza kuwashajihisha na kuwakutanisha wazee wote ili kwa kuweza kwanza kushirikiana pamoja, lakini pia kubwa zaidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kujikinga na mambo mbalimbali ambapo kwa sasa umri unawakwaza. Kwa hivyo nashukuru waandaaji wote na naomba isiwe ni mwisho, waendelee na hili bonanza. Kwa kweli tumecheza na mkoa wa Mjini Magharibi, wametufunga, lakini kwa kweli wenzetu wale wana fursa, kwanza wako pamoja muda wote, lakini sisi utakuta tumekutana leo leo wilaya mbili zile za kaskazini na kusini kuunda mkoa combine. Kwa hivyo tulikuwa kidogo tunaonekana tuko hatuna mashirikiano kitimu, lakini hata hivyo tumeweza na
Naam, ni wazee hao ambao walishiriki katika bonanza hilo la siku ya jana katika kuadhimisha siku ya wazee duniani, siku hii ya leo na siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 kila mwaka huwa kuna maadhimisho hayo ya siku ya wazee duniani. Said Kofi, mmoja kati ya mzee tumemsikia anasema baadhi ya wachezaji ama vijana wanakwenda kushiriki mechi za wazee mapema. Kwa mfano, kwa neno fupi unaweza sema wanastaafu mapema.
Hii inatokana na kwamba wakati wao watu walikuwa ni kidogo, wakati huu watu ni wengi. Kwa hiyo wanamaliza mapema zile karia zao, kwa sababu huwa kuna vijana ambao huwa wanatakiwa wawape nafasi. Kwa mfano kama sisi unavyotuona hapa tulicheza mpira, lakini hatukufikia huo umri ambao wamezungumza wao, na sisi tukawachia wengine wacheze, kwa sababu tayari kuna kuja damu changa, alafu unajua timu sasa hivi zimekuwa nyingi, alafu mpira sasa hivi ni science, fatigue imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo sio kama kipindi kile cha wao. Kipindi kile ulikuwa unaweza kucheza mpira kwa muda mrefu, alafu wachezaji walikuwa ni wachache. Kwa hiyo ukipiga tathmini Zanzibar hiyo kipindi kile wachezaji walikuwa unaweza kuhesabu, lakini sasa hivi after all wachezaji ni wengi sana kwa kiasi ya kwamba timu zimekuwa ni chache, na kwa hiyo wakimaliza karia yao kule, halafu wachezaji wengi wanapokuwa wanaumia, wanakosa matibabu sahihi, wanakosa uwezo wa kujitibu, wanarudi uraiani, wanakuwa hakuna kitu kingine, kwa sababu michezo katika damu yao, wanaona bora sikae bure, lazima waende wakashiriki katika mabonanza mengine kama yale, kitu ambacho wakati mwingine ndo kama anavyosema bosi, wanaingia watu ambao umri wao ni mdogo sana, lakini wanakuwa ni namna ambavyo wanataka wajishughulishe, na kwa sababu michezo huwa iko katika damu yao,
Sababu wanashindwa kupambana na vijana kutokana na hali zao ambazo kwa wakati huo walizokuwa nazo.
Kwa sababu kama tulivyokuambia sasa hivi mpira ni fatiki, una mambo mengi. Rotation sasa hivi kwenye masuala ya soka, kwenye masuala ya michezo huwa inakuwa kubwa. Kimsingi watu wanahitaji sasa wacheze, lakini kucheza kwenyewe huwa kuna muda ni lazima tupishane. Hii kama mbio za vijiti, nimechoka, njoo ufanye kazi mwanangu, mimi naenda kufanya kitu kingine.
Naam, Said Kofi, asante sana, na tuelekee moja kwa moja katika habari za kimataifa.